لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها من عذاب النار. قد قال الله تعالى في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا. أحباب رسول الله، ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah, rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa tuanze mada ya alwafatu ama wafatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mauti au kifo cha Mtume Muhammad. Lakini kuna ahadi tumetoa kwamba tutamalizia khutba yetu ili tuwe tumefunga mlango wa khutba ya naima, neema za peponi. Allah ameziandaa ni nyingi sana. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingi sana ametuhamasisha ili tupate kuitamani pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwenye Suratu Al-Waqi'a ametuambia kwamba baada ya watu kisha kuingia peponi watafurahi. Ukiambiwa pepo unaambiwa ni bustani, janna. Janna ni eneo likubwa sana ambalo wewe utakaa katika maisha yako ya milele. Pana miti, shajara, mabustani, ala al-araik, watakuwa chini ya vivuli. Sehemu kubwa ambayo utaishi kuna miti ya matunda ya kila aina. Abdullah ibn Abbas akasema ukisikia matunda au ukasikia nyumba ama nguo hii ambayo sisi tunaona duniani ni majina, lakini tunda kabisa la peponi halifanani hata kidogo na la duniani. Kwenye Qur'an Mwenyezi Mungu asema wa utubihi mutashabiha, wakichukua matunda yale mutashabiha, watafananisha ni kama yale ya duniani, lakini sio kama yale. Allah subhanahu wa ta'ala akaongea yote haya. Kama kuna mtu anapenda burudani, maisha mazuri, basi atarajie, atafute maisha ya peponi. Kama unapenda kula, amekutajia sampuli za chakula, afu anakuambia ni mito, vinywaji ni mito, chakula ni kingi cha kila aina. Ili kama kuna mtu anapenda maisha, basi atafute maisha ya peponi. Na kama unapenda wanawake wazuri, Allah subhanahu wa ta'ala amekutajia kwamba Wa hurun 'in kaamthali lu'lu'il maknun, patakuwa na hurun 'in, watoto wazuri wamehifadhiwa kama lulu, ili mtu apate kutulia. Na kama kuna mwanamke ama kuna wanawake wanapenda vijana handsome boy, wameambiwa watakuwa nao peponi. Hum wa azwajuhum fi dhilalin ala al-araik, watakuwa wao na waume wao au na wake zao chini ya vivuli wakifurahi. Sasa ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala anakuhamasisha, anasema yatufu alaihim wildanun mukhalladun, watakuwa wanapita vijana wa milele na vyombo vinajaa vinywaji. Watu wamekaa kwenye sofa, wamepanga safu zao, wanapiga story. Kuna wahudumu waiters, ndio wildanu mukhalladun, wanapita na vinywaji, wanamimina, wana ma hotpot makubwa yamo ndani, lahmi tayri, nyama za quality zote. Hapo kuna watu wanalia motoni, wameshindwa kuitumikia pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, wako motoni wanalia, rabbana akhrijna, Mola wetu tutoe katika moto, na'mal salihan, tutende mema, fa in udna fa inna dhalimun, tukirejea siku tena mabaya tena tutakuwa waovu. Allah anawaambia nyamazeni kimya, wala tukallimuni, msinisemezi leo. Ndugu zangu, kwenye aya nyingine Mwenyezi Mungu akasema wal anhar, watakuwa na mito ya pombe baidwa, pombe nyeupe, mfano wa whisky. Ile ni pombe inaitwa ma'in, ni pombe iko peponi, lakini sio kama ya duniani. Baidwa ladhatin lisharibin, tamu kwa wenye kunywa. Kama kuna watu walishawahi kuishi maisha, Allah tulinde, ya baa, watu wanapokuwa wanakunywa pombe wanastarehe, wanafurahi, wanaenjoy, hawataki usiku uishe. Basi wajue kwamba ipo peponi pombe, watu wataenjoy na pombe ya peponi, lakini haileweshi, la yusaddaun, haileweshi, haiumizi kichwa, haitoi akili. Pombe ya duniani mtu akiinywa, akipiga chupa ya kwanza, akipiga ya pili, sauti inabadilika, anaanza kutoa siri zake zote, hata kama kuna bunduki ndani watu hawajui. Unajua mimi niko na gani, niko na mashine na iwekaga mbaya. Jua nini? Kaisha piga chupa, akili imemtoka. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema watapita vijana hao handsome. Kwa hiyo kama kuna wanaume wanapenda kuvaa nguo nzuri, peponi sio lazima tutavaa kanzu. Unakula kama ni nguo yako nzuri, suruali yako nzuri, saa, t-shirt nzuri. Peponi hakuna, ni haramu kusikia hamu ya kitu kakikosa peponi. Mawani mazuri, wale wanapenda mawani, wanavaa saa nzuri, t-shirt yake imekaa vizuri, kiatu kizuri. Peponi kila kitu unapata. Sasa Allah ametuhamasisha ili tuitumikie pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha katika yale ambayo yatatupa starehe, la yasmauna fiha laghwan wala ta'thima, hakuna maneno ya kukera, maneno ya kukuuzi. Moja katika vitu vinamnyima mtu raha ni maneno mabaya. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hamna kusikia maneno mabaya, kila siku wewe ni kuenjoy. Wanawake wanapenda kuvaa, Allah amesema watakuwa na nguo za hariri, nguo nzuri, na watakuwa ni wazuri sana. Kisha ndugu zangu, wanawake hao watakuwa urban atraba, wana mapenzi na waume zao. Yaani wewe ukiingia katika nyumba yake tu, mke wako huyo ameshasimama anakukaribisha, pole sana na mchoko wa dunia, pole sana na swaumu, pole sana na harakati, pole sana na ibada nyingi, mchoko mwingi, ile ni siku yako ya kupumzika. Wanakujua. Urban atraban li ashabil yamin, watakuwa na mapenzi katika waume zao hao. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala, watu wakiingia peponi atatoa nida, atatangaza katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Anasema inna ahlul janna yakulun wa yashrabun wa la yataghawwatun, hakika watu wa peponi yakulun, watakula, wa yashrabun, watakunywa vinywaji vya kila aina, ni wewe tu. Manake Allahu Akbar. Ukisikia pepo usichukui kama vile useme wakupe debeni yote ndio pepo yako. Ni mashamba makubwa, janna, miti mirefu, matunda ya kila quality. Unakaa unatembea, maanake ni sehemu unakwenda kuishi miaka na milele. Sio sehemu ndogo, ni sehemu kubwa ambayo utaishi wewe. Mtu wa mwisho anapewa dunia na mfano wake mara 10. Mtu wa mwisho wa neema ndogo ni dunia. Hata ambao wildanu mukhalladun, hao vijana wanakwenda peponi watafurahi sana. Yaani hii kazi yao ya kuwa wahudumu wa peponi wataenjoy. Yaani kwa adhabu na shida ya mawqiful qiyama, ile shida utakuwa unaomba Mungu anijalie hata basi nikienda basi hata niwe basi nafagia hata choo au niwe tu kazi yangu mimi pale peponi nikufagia, nashukuru Mwenyezi Mungu sana. Sasa wewe unapewa kazi ya kuhudumia watu wa peponi, utafurahi. Wengi wamekwenda motoni. Na kuna wengine watu wanasemaga mimi hata Mwenyezi Mungu akinijalia basi niwe tu security wa kumlango wa pepo, nisiendi motoni, nitafurahi sana. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala rehema zake ni wasi'a. Anasema yakulun, watakula, wayashrabun, watakunywa, wala yataghawatun, hawatakwenda chooni. Hakuna choo peponi. Hamna choo peponi ndugu zangu. Kumbe ndugu zangu katika imani, tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutende yale ambayo yatamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu anasema katika hadithi rawahu Muslim min hadith Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha dakhala ahlul jannati aljanna nada munadi nada munadin ya ahlal janna inna lakum an tasihhu fala tasqamu abada wa inna lakum an tashibbu falan tahramu abada wa inna lakum an tahyaw fala tamutu abada wa inna lakum an tan'amu fala tab'asu abada. Hili ni tangazo watu wa peponi watatangaziwa. Ni tangazo gani Mtume atawatangazia watu wa peponi? Aqulu qawli hadha wastaghfirullah. Inna alhamdulillah, alhamdulillah alladhi alima ma kan wa alima ma yakun wa alima ma la yakun walau kana kaifa kan, wassalatu wassalam ala habibina Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, 5 minutes inabakia pale tusikie tangazo ambayo watu wa peponi watatangaziwa katika hadithi hii. Watu wa peponi watatangaziwa, enyi watu wa peponi, al-yawm, leo mtakuwa na uhai wa milele, hakuna kufa. Mtu umeshapewa neema zote, kisha neema hizo hazitoisha. Kisha wataambiwa tena, enyi watu wa peponi, inna lakum an tasihhu fala tamutu abada, hakika nyie an tasihhu fala tasqamu abada, mtakuwa na afya, hamtoumwa tena, hakuna maradhi. Maradhi ni kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wa hawa mapara wanakula chakula kwenye mabini, wanakula uchafu, wanajidunga masindano, lakini hawaumwi. Unamwona na afya yake. Wewe unajilinda maradhi, lakini uko strong, unaumwa, unakunywa maji ya chupa, fresh water, unakula vizuri, lakini mtu ana sugar na kila kitu, cancer nini. Maradhi ni kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa peponi unaambiwa hautoumwa. Kisha unatangaziwa tena, enyi watu wa peponi, leo mtakuwa vijana miaka 30, umri wa Nabii Isa 32 years, vijana watakuwa na hiyo miaka, kijana na nguvu ya kufanya kila kitu. Kisha unaambiwa hakuna kuzeeka, hamna kuzeeka abadan. Kisha unaambiwa hakika leo Enyi watu wa peponi, inna lakum an tan'amu, mtakuwa kwenye hizo neema. Kila mtu amepewa neema zake. Wake zako na waona ni wengi, umepewa sehemu yako kubwa, mijengo, umepewa ufahari na cheo kikubwa, wake wengi wote wanakutaka na wana mapenzi na wewe, kila kikutamani tu anakupata hapo hapo. Sasa unaambiwa neema zote hizo ambazo umepewa, hutoishi kwenye shida. Fala tabasu abadan, hautakuwa kwenye shida, hautopata mazonge, matatizo ya aina yoyote hautopata abadan, milele. Ndugu zangu katika imani, tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amesema kuambia mtume wake, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, nimekutuma shahidan, kwa shahidi, wa mubashiran, uende ukawabashirie pepo janna, wa mubashiran, bishara njema, waambie neema ambazo ziko peponi. Tumefunga milango ya pepo, hawaoni, lakini pako siku wataona. Ndio Allah anasema wafutihati samaa fakanat abwaba, itafunguka mbingu siku hiyo iwe na milango. Ile reh ya vile vitu viko peponi inapenyeza kwenye uwanja wa hisabu, watu wanazidi kuwa na hamu. Sasa kama hautaki, wanadhira, na nenda kwa waonye, bashira wanadhira, wape indhar, waonye, wana adhabu kubwa sana ambayo inawasubiri. Nenda wape indhar, waogofishe. Ndio kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ikiwa mtu atajifanya yeye hataki kufuatilia haya mambo na anaambiwa, atakwenda kupata majuto makubwa sana. Uone rafiki yako kipenzi, baba yako mzee, mtoto wako uliyemzaa anapanda anashinikizwa na malaika katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, wewe unakwenda motoni. Allah subhanahu wa ta'ala atulinde na moto wa jahannam. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie pepo ya Firdausi, tuwe jirani na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub ya maulana innaka antat tawwabur rahim. ربنا هب لنا من أزواجنا ومن ذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وفي الآخرة حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا مصطفى محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.